Yes, Mwana Sport, Mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yanajiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni matokeo ya mchezo uliomalizika hivi punde baina ya Simba Sports Club na National Al Ahly kutokea kule nchini Misri katika mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya African Football League AFL ambayo yamefanyika siku ya leo katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Lupaso almaarufu kama Benjamin Mkapa ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambapo mchezo huo umekwenda kumalizika ukiwa umekwenda 2-2, yani wenyeji Simba Sports Club wakiwa wamepata magoli mawili na wageni wakiwa wameshinda magoli mawili, hivyo kufanya mchezo kumalizika kwa jumla ya magoli manne, yani kwamba kila timu imeweza kuambulia magoli mawili na kuweza kufanya mchezo huo kuondoka katika sare, na hivyo pia imekwenda kuweka mlima mrefu kidogo kwa wenyeji Simba Sports Club, ambapo wataenda kufanya mchezo wa marejeano ambao utafanywa siku ya Jumanne jijini Cairo, Misri, ambapo utakuwa ni mchezo wa marejeano katika michuano hii ya AFL. Basi hapa tupo kwa ajili ya kwenda kuangaza mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa aina gani toka unakuwa unaanza mpaka pale ambapo umetapatika, ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Tutakuwa na mchambuzi ndani ya Steam TV ambaye si mwingine bali ni Steven Mapunda ambaye atakwenda kutupa uchambuzi wa nini ambacho kimejiri katika eneo la kiwanja ndani ya dakika 90 ambazo zimechezwa ndani ya Lupaso. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakazokuwa zikijiri za kimichezo ndani ya Steam TV. Pia bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanasuka misuko ya aina mbalimbali. Kubwa zaidi, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa na kwa kiwango cha kimataifa. Lakini pia wanatoa mafunzo ya urembo kwa wale wote ambao watakuwa wanapenda kujifunza masuala ya urembo na masuala yote yanayohusiana na saruni. Basi hawa wanatoa mafunzo hayo kwa kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wanapatikana Kimara Stopover, karibu na serikali ya mtaa. Ukifika katika stendi ya mabasi ya Kimara Stopover, kuna kituo cha mafuta kinaitwa Rupees. Basi katikati ya makutano hayo utaliona jengo kubwa la Kapinga House. Chini ya kabisa hapo floor ya chini utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma. Basi kwa mawasiliano unaweza ukawapigia kupitia nambari 0656527058. Kwa kufanya hivyo utakuwa umewapata na kuweza kupata huduma iliyo bora kabisa. Basi karibu tuweze kuendelea na uchambuzi wa mchezo ambao umemalizika hivi punde ndani ya Steam TV. Mchezo ambao umechezwa leo katika uwanja wa Mkapa umeweza kusadifu hadhi pamoja na thamani ya mchezo wenyewe na mashindano husika. Ama kweli huu ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi na ni mchezo ambao umeweza kuhusisha watu mashuhuri mbalimbali. Tumewaona wakina Corina, marefali wa kimataifa ambao wana sifa kubwa katika mchezo huu wa mpira wa miguu, wakina Arsene Wenger ambao pia walikuwa sehemu ya wageni ambao wamefika katika mchezo huu, lakini pia Infantino ambaye ni rais wa FIFA alikuwepo sehemu ya mchezo huu, lakini rais wa CAF pia alikuwa sehemu ya mchezo huu, lakini pia kubwa zaidi rais wa Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Mwinyi naye alikuwa sehemu ya mchezo huu. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa umehudhuriwa na watu mashuhuri, lakini watu ambao wako so potential katika mpira, lakini pia katika masuala mbalimbali ya muhimu kwa maisha yetu, lakini pia katika uga wa kisiasa pia walikuwa katika sehemu ya mchezo huu. Kwa hiyo hadhi ya mchezo huu ilikuwa ni hadhi ambayo Iko juu sana, na kile ambacho kimetokea siku ya leo basi tulitegemea kuona lazima kiweze kutokea na iweze kufanania na kweli hadhi ya ufunguzi wa mchezo huu. Ingekuwa ni aibu na fedhea endapo Simba Sports Club akiwa kama mwenyeji wa mchezo wa leo, lakini pia na ufunguzi umefanyika nyumbani kwake, alafu kuweza kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini pia hata kupoteza kwa namna yoyote ile, lakini kwa kiwango hiki ambacho wamekionyesha na kwa matokeo haya ambayo yamepatikana, imeweza kuonyesha kabisa kwamba Simba wana uwezo wa kuweza kufanya kitu hata wanapokwenda ugenini kwenda kucheza na Al Ahly kule Misri, basi waliyopata huku hata kule pia yanawezekana. Na kikubwa zaidi ukiwaangalia Simba wamelinda heshima ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa mashindano mapya ya African Football League. Wamecheza objective zaidi kuliko ile ya kipindi kile ya jasho na damu, ama zetu ama zao, au iwe jua iwe mvua. Zile ni slogan ambazo walikuwa wanazifanya kwa miaka mitatu minne ambayo imepita, lakini kwa siku ya leo tumeona the way walivyokuwa wakicheza. It's simply the crash of the Titans. Hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukakisema. Mpira umechezwa kwa akili nyingi mno, pengine Robertinho hatoeleweka hadi anapoondoka Simba, hata kama atadumu kwa miaka 10 na zaidi. Iko hivi, mpira wa miguu umepitia vipindi tofauti tofauti kwa falsafa tofauti tofauti pia. Na ukija ukiangalia miaka ya mwishoni ya miaka ya 90 na mwanzoni mwa mwaka 2000, falsafa ilikuwa mpira kipaji, yani ball talent, na kuweza kuwa na uwezo wa kuweka mali mguuni, kuonyesha uwezo, na utakuwa shahidi kwa miaka hiyo. Unakutana na watu ambao ni mafundi sana, mtu kama Ronaldinho, unakutana na watu kama wakina Ricardo Kaka, umeona. Kwa hiyo ilikuwa ni mpira ambao unaamini zaidi katika vipaji kuliko mpira wa kimbinu, na ndio muda ambao Brazil walitawala sana dunia kwenye kila ligi, na timu yao ya taifa pia iliweza kutawala sana katika mchezo huu wa mpira wa miguu. Ni makocha wachache sana kama Sir Alex Ferguson ambaye walifundisha direct football wakafanikiwa mbele ya mpira kipaji, ukiangalia katika historia. Na currently mpira umerudi tena kuwa too direct, kucheza kwa malengo, objectives. Ndio maana Robertinho anafanikiwa na Simba ambayo hata mashabiki wake hawaiamini, lakini still matokeo yanapatikana na unaona kile ambacho kinatokea. But due to the clash of the Titans, Simba wanashindwa kuibuka na ushindi. You know why? Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Kwa upande wa Simba, kwa kile ambacho wanakicheza kimpira, naweza nikasema ni akili mtu wangu ambao unatumika katika eneo la kiwanja. Muda ambao Simba wanaamini wanaenda kupumzika baada ya kuwabana sana Al Ahly, kuziba nafasi na kutoa nafasi na kutoa nafasi za 1v1, mara nyingi ndio wanaporuhusu bao. Unakuja unaona kabisa hata lile goli ambalo walikuja kufungwa, goli la kwanza, unaona kabisa ni goli ambalo katika akili ya kawaida Simba hawakuweza kuandaa mazingira ya kuona kabisa kwamba hapa wanafungwa, lakini unaona wametoka kushambulia na walivyopokwa mpira ni pasi mbili ambazo zimepigwa na zikaweza kuvuka eneo ambalo alikuwa amekaa Shomari Kapombe na kuweza kupita kwa upande wake ule ule akiwa bado hajarejea kwenye nafasi yake, na hatimaye kuweza kutengeneza jaribio ambalo limekwenda kuwashinda Simba na kuweza kuzalisha goli. Unakuja kuona ni kwamba ni nafasi ambayo unaweza ukasema ilikuwa ni half space katika tukio la awali kwenda kuelekea katika goli, lakini ndio limekuja kuwa ndio goli. Na ukiangalia Simba walikuwa wanacheza kwa nidhamu kubwa sana walipokuwa wakiwakabia hawa Al Ahly. Hapo ni akili na saikolojia ndio iliyomaliza hiyo hali ambayo unaona paka goli inakuja kupatikana. Once again wanachomoa, wanaongeza la pili ndani ya muda mchache. Ni akili tu mtu wangu, pia naendelea kusisitiza hilo kitu. Lengo lilikuwa ni ushindi. Ni kweli Simba walikuwa na lengo la ushindi. Baada ya kuchomoa wakapeleka moto na kufunga bao la pili. Baada ya hapo shughuli imeisha. Umeona, tunakuja kuona kabisa hapa sasa Simba washamaliza shughuli, lakini lengo la ushindi limeanza kutimia. Hapo ndipo wanapojisahau kwa sababu Wako overconfidence, na ukiangalia Al Ahly walilijua hili wakachomoa ngoma ikaishia sare, na hapo walipokuwa wamechomoa, maanake kwamba narudia kauli yangu ya awali kwamba ni akili tu ambayo inatumika unapocheza na timu kubwa kama National Al Ahly. Niamini mimi mechi ijayo itakuwa ngumu kwa Simba na kwa wenyeji pia, hivyo lazima tuweze kulikubalia hilo, ingawaje watu wengi wanaweza wakaopti tofauti na kile ambacho mimi nakiona, lakini kwa staili ambayo mchezo leo ulikuwepo, basi hata mchezo ujao pia naamini kabisa utakuwa ni mgumu kwa upande zote mbili, Simba pamoja na National Al Ahly, kwa sababu leo hii Simba amecheza akiwa full house, akiwa na backup kubwa ya mashabiki na walikuwa wakisupport timu ya Simba. Kadhalika pia wanapokwenda ugenini, basi itakuwa vice versa, maana kwamba Al Ahly watapata backup kubwa ya mashabiki ni kweli, lakini ile atmosphere, kwa sababu aina ya wachezaji wengi wa Simba wameshaizoea hiyo hali ya kukutana na changamoto za staili kama hiyo. Kwa hiyo siamini kama katika hilo linaweza likawatatiza sana Simba na kuweza kupotea kama vile ambavyo tunaweza tukafikiri. Kwa hiyo na ile hali ya kwamba timu za Tanzania zinaweza zikashinda hata nje ya Tanzania, basi pia hata Mwarabu mwenyewe pia inamtengenezea mazingira ya kuweza kupata mashaka kwamba vipi inakuwaje hata atapokuja nyumbani na kuweza kuniletea ugumu wa kuweza kupata matokeo. Ina pia kitu ambacho nakiona, inaweza ikawa ikatokea tena sare pale Cairo kutokana na hali ya hizi timu zinapokuwa zinakutana, lakini kwa mtu ambaye anaweza akasonga mbele, basi hapo unaona kabisa kulingana na historia, lakini pia na takwimu za hizi timu mbili, unaona kabisa kwamba tayari National Al Ahly unaweza nikampa karibu asilimia kama 60 za kuweza kusonga mbele, kutokana na kwamba kama anaweza wakacheza kwa mchezo wa sare, najua kabisa National Al Ahly anatambua kabisa kuwa hatakiwi kuruhusu sare inayozidi magoli mawili ili aweze kuwa salama kuweza kusonga hatua inayofuata. Lakini Simba ana option moja tu ya kuweza kupata ushindi wa aina yoyote ile, ama kama ni kupata sare basi apate sare zaidi ya magoli mawili ambayo yanaweza akampa sababu ya yeye kuweza kusonga mbele. Na kitu ambacho naweza nikakisema tu mwishoni, kwa mfano unajua kuna kitu ambacho nilikuwa nimekizungumzia hapo mwanzo. Kulikuwa na mpira kipaji, lakini sasa hivi mpira umekuwa too direct, tunacheza objectives. Unakuta wakati mwingine locomotive feint zinakuwa hazina maana wakati timu iko nyuma na inahitaji matokeo. Kama alivyoingia Onana, unaona kabisa anapiga visigino, anacheza na majukwaa, unakuta ni kitu ambacho hakiwezi kuzalisha faida yoyote kwa timu, na ndio maana unakuta hapo hata kama unakuwa ni wewe Robertinho unabai tu kucheza na Kibu Dennis ambaye yeye huwa anatajwa kuwa bora na kocha, kwa sababu ni mtu ambaye akiingia anakwenda kutimiza yale ambayo kocha anakuwa anamwambia. Nimesikitika sana Kanuti Putin kuchelewa kuingia katika eneo la kiwanja, lakini mwisho wa siku amekuwa ni jeshi la wokovu, ameingia na tumeweza kuona. Na kama ulifuatilia hata hapo mwanzoni nilishasema kabisa kuna umuhimu wa kuweza kucheza na Putin, kwa sababu Putin ana ile hali ya kutokuwa na mambo mengi katika eneo la kiwanja, lakini pia anakuwa na quick place pale ambapo wanapomiliki mpira, ingawaje kwamba na pia anakuwa anamjua vizuri Dieng ambaye ni midfield ya timu ya Al Ahly, kutokana na kwamba wote wanatokea katika nchi moja, lakini pia angeanza toka mwanzo, naamini kabisa pale katikati kungekuwa na bato ambayo ni nzuri zaidi na kuwafanya wale kuwa disturbed wasiweze kupata matokeo yale ambao walikuwa wameyapata. Tulikuwa tunaona unapompa comfort Al Ahly kupitia katikati, unampa mawanda mapana ya kuweza kuangalia space na kuweza kutupia katika mashimo. Kwa mfano kama Simba leo walivyokuwa wameingia uwanjani, unaona waliingia kuna kitu tunaita forcing forward, ambao namba 9 wao alikuwa anacheza Kibu Dennis ambaye kwa asili sio mtu wa kucheza center forward, lakini walikuwa wametumia forced forward. Tafsiri ya forced forward inamaanisha kwamba yeye sio mtu wa mwisho kusubiria mipira iletwe ili aweze kufanya maangamizi. Yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kushuka chini na kuweza kuchukua mipira na kufanya driving force na hatimaye kuweza kutengeneza penetration pass ambazo zinaweza zikawanufaisha either namba 7 au namba Namba 11 ambaye anaweza akasogea katika eneo la mwisho, au namba 8 ambaye anaweza akasogea eneo la juu, au namba 10 ambaye anaweza akakaa katika eneo la juu kuweza kufanya finishing. Wakati mwingine yeye anaweza akatengeneza mazingira hayo akatanua mapana ya uwanja, alafu akatafuta eneo la katikati aweze kumaliza, na ambalo hilo tumekuja kuliona hata katika goli ambalo walikuwa wamefungwa National Ahly. Tuliona kabisa Sadio Kanouté the way alivyokuwa amepiga, tumeona kabisa pase namba 9 Jean Baleke anaugusa ule mpira unakwenda opposite na goli, lakini ukiwa unaenda opposite na goli anatokea Chama anarudisha tena katikati. Tunamuona forced forward ambaye alikuwa ameanzishwa na mwalimu Robertinho, Kibu Dennis anaingia kwa kutumia kichwa kwa kuhatarisha maisha yake, kwa sababu ulikuwa ni mpira ambaye beki anaweka mguu yeye akaweka kichwa na kuweza kupata goli na hatimaye kuweza kuwarudisha Simba katika mchezo. Kwa hiyo katika hilo nategemea kuona mpira utaweza ukawa wa aina hiyo hata wanapokwenda kukutana kule jijini Cairo, Misri. Basi kwa leo ningeomba niweze kuishia hapo. Hapa tulikuwa tunautazama tu mchezo na kuweza kuona ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini all in all tunawapongeza Simba kwa kuweza kuitunza heshima ya taifa letu, lakini pia heshima ya mashindano, lakini pia heshima ya ufunguzi wa mashindano haya, kwa maana ya kwamba wameitendea haki bendera ya Tanzania, lakini pia wameitendea haki wana Simba na wanachama pamoja na mashabiki wa mpira kiujumla wake. Basi wakati wote huo ulikuwa nami mchambuzi kutoka hapa Steam TV, Steven Mapunda, producer wa kipindi Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana. Usisahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa